E bana, tuko na mambo ya moto sana mjini. Mitandao ya kijamii bado inazidi kuchangamka kwa taarifa za hapa na pale, taarifa mbalimbali. Sasa unazikosaje wakati Bio Media ipo kwa ajili yako? Ambatana na official Rose D mpaka tamati katika kufahamu yale yote ambayo yameweza kumake headline. Kama huja subscribe, karibu kwa ajili ya kusubscribe mwanafamilia, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu. Basi na kupoteza wakati, leo Mange ametoboa siri, Nandy yuko Dubai na mbaba, kama utani utani tu, ndoa yao na Bilnas imevunjika, ndo basi tena. Da, kapo yetu pendwa jamani. Na imekuwa ni story ambayo inatembea kwa kasi sana hivi sasa mitandaoni. Hii ni ndoa ya msanii mkubwa Nandy na Bilnas ikihusishwa kwamba imevunjika. Sasa hii ni baada ya wawili hawa mtu na mzazi mwenzie kulambana block mjini Instagram toka majuzi, wiki zilizoweza kupita huko, na kila mtu kuamua kufuta kila kitu alichowahi kufanya na mwenzie. Sasa kwa upande wa Nandy bwana, kafuta picha zote na video ambazo aliwahi kupiga na Bilnas. Mbaya zaidi, mpaka picha za kumbukumbu ya ndoa yao bwana, unaambiwa kazisafisha zote, na kubwa na mkubwa Bilnas kafanya kama ambavyo amefanya bibie Nandy, na yeye kaamua kufuta kila kitu kwenye Instagram yake, na pia wamelambana block, unaambiwa. Jamani, mashabiki wamekuwa wakijiuliza sasa sababu ni nini ya hayo yote right now. Siku ya jana kukaibuka uvumi kwamba chanzo bwana cha ugomvi wa ndoa yetu hii pendwa ilikuwa ni wivu wa kimapenzi. Sijui nani bwana kafuma SMS unaambiwa za Yami kwenye simu ya Bilnas na vitu kama hivyo. Mara ni kiki tu, huenda kuna wimbo mpya ambao unaandaliwa. Basi kila mtu kiukweli kasema lake. Kwa upande wa Bilnas right now hajaongea lolote katika mitandao ya kijamii hadharani, yuko busy tu na kampeni zake za CCM. Hata ukipita kwenye Instagram yake da, posti ni nyingi sana, posti kibao za CCM tu. Na on other side kwa bibi Nandy naye yuko busy sana na mambo yake, so kiukweli hakuna mbaya amezungumza lolote mpaka sasa hivi, lakini kwenye Instagram zao ndo zinaongea, maana si jambo la kawaida kiukweli kumlamba mumeo block au mke wako block, na lakini pia kufuta kila kitu ambacho mlifanya pamoja. Hey, hiyo inatosha kwa mashabiki kuamini na kudhihirisha kwamba wawili hawa hawapo tena sawa. Na mbaya zaidi sasa, ndoa nyingi za wasanii zinavunjikia Instagram. Mfano utakumbuka ndoa ya mwanadada Zailisa na bwana mkubwa Haji Manara ilikuwa hivyo hivyo Instagram. Mwisho wa siku kila mtu akachukua ustaarabu wake, mambo yakaendelea. Sasa wengi wanaanza kuamini kwamba hata hili la Nandy na Bilnas kama ni utani hivi, unaweza ukashangaa kila mtu anaendelea na ustaarabu wake kama ambavyo ilikuwa kwa Haji Manara na mwanadada Zailisa. Maana mwanzo wengi bana walihisi hivi hivi kama utani, mwisho wa siku hao wameachana. So wengi wanadai kwamba sasa itakuwaje kwa mtoto Naya? Maana kiukweli mtoto alizoea sana maisha ya mama yake pamoja na baba yake. Sasa leo hii abaki na mzazi mmoja, da, inaweza ikamwathiri Naya kisaikolojia. Maswali yamekuwa mengi by the way mitandaoni. Nandy yuko kimya, haonekani toka juzi ambako taarifa hizi za ugomvi wa yeye na mumewe Bilnas zilivuma. Wakati sasa mashabiki wanaendelea kujiuliza maswali ya hapa na pale. Bana, dada wa taifa na mwanaharakati wa mitandao ya kijamii mwanadada Mange Kimambi, kama ambavyo ni kawaida yake bana, huwa dada huyu anaga jambo dogo kiukweli. So kupitia Mange Kimambi hapo, yeye ametoboa siri kwa kuandika haya kuhusu Nandy alipo, baada ya mashabiki kujiuliza maswali mengi sana kwamba mbona Nandy yuko kimya, ameenda wapi? Sasa ni sio mwingi wa maneno kivile, ni kusogeza kile ambacho alikiandika na kukizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi hapo. Yeye ameandika hivi: ili penzi la Bilnas na Nandy seriously limevunjika, hakuna kiki, na msichokijua ni kwamba Nandy yuko Dubai na mbaba wake ambaye alikuwa anamweka mjini, na hapa nina mashaka Nandy kachukia sana, maana unaambiwa hataki hata kumuona Bilnas, hajatulia licha ya kuwa Nandy amekuwa akijitoa sana kumfanyia kila kitu aishi mjini. Da, mapenzi ya wasanii bana ni vituko tupu. Anamaliza kwa kuandika hivyo mwanadada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi hapo, akijibu swali la mashabiki ambao wamekuwa wakijiuliza kwa muda mrefu sana, bana, inakuwaje mbona the African Princess haonekani, yeye yuko wapi na mambo kama hayo. Kwa maana kwa upande wa Bilnas anaonekana, lakini anaonekana yuko busy sana na mambo yake ya chama bwana, anaendeleza kampeni zake na mambo kama hayo. So bidada bwana, tunasanuliwa na mwanadada Mange kwamba yeye yuko kule Dubai anaendelea kula maisha na baba wake na hataki hata kumuona bwana mkubwa. Nini maoni yako wakati mimi ninatamatisha hili, mfuatiliaji wa Bio Media? Unaamini kwamba ukweli Nandy na Bilnas wameachana au ni kiki tu kama ilivyo kawaida ya wasanii? Tena ukiangalia katika kipindi hiki ambacho tunaelekea uchaguzi, kiki zinakuwa nyingi sana mitandaoni. Niambie kwenye comment section juu ya hili, Alafu hiyo comment yako ambayo utaiandika chini hapo mitapita nayo next video. Hapo umeweza kuenjoy taarifa ambayo imetoa ufafanuzi wa wapi mwanadada Nandy right now aliko mara tu baada ya ugomvi wake na mumewe kutangazwa huku mjini Instagram na mitandao ya kijamii kuchafuka taarifa za kwao. Ni kiki ama tuko serious? Andika maoni yako, nitapita nayo next video. Mimi ni official Rose D, hii ni Bio Media. Nikukumbushe kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, itapendeza. Utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuhabarika pindi ambako taarifa tutakuwa tumeziachilia hapa katika channel yetu ya Bio Media. Wana wakati mwema, bye bye.